Hello, hello everyone. My name is Faraja Mpova Francine, mother of four. I'm living in Australia. In Australia, we are in spring weather. And today I decide to do a spring deco in my house. Wandugu, wapenzi wa baba wa mama, nawakaribisha tena kwa YouTube channel yetu ambayo inaitwa tu, andika tu Faraja Mpova Francine, uingie pale fasi ya ku like, una like, fasi ya ku subscribe, una subscribe, una share. Tuta decorate spring deco. Mimi nafurahia sana rangi ya black and white, nafurahia rangi ya mweupe na mweusi na grey katika mafurniture zangu zote, lakini hata kama mi napenda black and white, tunaweza kuongeza rangi fulani fulani ndani ya deco yetu na tutapata kitu kya mzuri. Mimi nawakaribisha nyinyi nyote kufata hii video mwanzo hadi mwisho. Kama unavyoona nyumba yangu leo hapa hey, ina need kuongezewa vitu vya decoration kusudi tupendezeshe nyumba tena, na kualika ufate mwanzo hadi mwisho. Ndakwambia mahali ambapo nimetosha vitu fulani ambavyo nitakavyoweka katika decoration yangu ya, na itabidi hii nitaitosha hapa sababu nitahitaji kuweka decoration yenye inapangiwa hapa. Tutaanzia kwenye coffee table. Wamama wapenzi, katika decoration yetu coffee table tunahitaji kuwa na tray yenye inasaidiaka decoration inaonekana vizuri sana kwenye meza. Hii ni tray ambao kama unaweza ona nimenunua $25. Shop ni Home Value, inakuwa kwenye shopping center pale Elizabeth. Ukienda tafuta Home Value utakutana vitu vya decoration vya mingi pale. Nimechagula rangi purple, mweupe, pinki. Utaona jinsi decoration yetu itatoka ya spring. Nitaweka kwanza hii vase yangu hapa. Acha nilete ingine kitu ambayo itaingia kwenye meza yangu. Anza kuleta hii. Nitakuwa na besoin ya hii box na hii kitabu itaingia hapa juu kwa sababu haiko mbali ya deco yangu. Kwa coffee table nitaongezea hutu tumavitu. Unaweza kuipata katika shop mbalimbali, wanauzisha vitu kama hivi kwa ajili ya decoration. Unakuwa aka kajinja jug nimekatoa tena mule mu Home Value pale Elizabeth Shopping Center. Table yangu itabakia hivyo hivyo, sitaongeza tena kitu ingine hapa kwenye table. Tutaingia sasa kwa hii TV table.
Hapa hivi. Hapa hivi tunatia hii. Ukiniuliza wapi kwenye nilinunulia hii, niliuzia mshop ya second hand mwesher. Kwa kudecorate unaweza ingia hata mshop ya second hand na utapata vitu vya mzuri vya kusaidia kunani kudecorate nyumba yako kisi unataka. Kwa juu decoration ya nyumba inaonyeshaka personalite ya mtu. Wakati utafika nyumba gisi iko decorate, utajua mama mwenye hii nyumba anapendaka nini. Yeah. Oh, nitatia hivi vizuri. Hapa itabakia tu vile, tutaingia directement. Tukitoka huku tunaingia kwenye dining table. Kwenye dining table niko na besoin ya hii, nayo sijui kuisema mu English, lakini tunaitaka chemin de la table. Tunaitia hapa hivi. Hii tray inafanana tu na ile nayo nimeuza mule mule shop Home Value, ilikuwa $35. Na ukiangalia rangi ya hii inafatana na rangi ya hii na inafatana na rangi ya hii rideau hapa. Yaani mkudecore inabidi unaangalia vitu gisi biko vinaenda sawa sawa, usitie vitu vya kuachana achana ndani ya deco yako, utaifurahia mwenyewe. Natia bouquet de fleurs yangu hapa pale ndani ya tray katikati. Hii mabuji hii ya munene niliuzaka Mkemart, na hizi za kidogo kidogo, hii niliuzaka munani Bunnings, na hii ni ya Bunnings na hii ni ya Mkemart. Zitakuwa pale. Table yetu nayo ya dining inakuwa ready tayari, imependeza kama vile mimi naona inapendeza kabisa kwa rangi ya spring. Na kama tunachagula hizi marangi za mimi nilichagula hii rangi, wewe unaweza chagula any rangi, kwa sababu wakati ya spring ni wakati maua inaota printa, maua inapamba pamba kwenye miti. Na mimi nilichagua hizi rangi kabisa, niliona ndizo zinanipendezesha kwa spring deco yangu. Hapa nako sitapaacha hivyo, itabidi nitie kitu, ndatia ko tray. Kama uko na besoin ya tray, mule mule Home Value utapata tray za kila aina, sababu hii nayo nimenunua mule ndani ya Home Value pale kwenye Elizabeth Shopping Center, ndio nilinunuaka hizi tray zote. Niko tu na tray za mule na ingine moja ndio nilinunuaka tu mu reject. Tray yangu inatakata.
Ila ni matishu zinaingia kamule hapa kwa hii meza. Mimi niliamua tu kuacha hapo ile kita na kutia hii ka bouquet de fleurs pale ya na kule siguse, kutabakia vile vile kama vile ilivyokuwa. Wa mama, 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 usikose kudécorer nyumba yako. Décoration sio bei, haina bei sana. Hata kama uko na watoto usikose kudécorer nyumba, kwa sababu watoto shie ndio tunakuwa tunawafundisha tu. Décoration ninaona tu kabisa kila kitu kiko sawa. Mimi nafurahia décoration ambayo nimefanya kwa siku ya leo. Usikose kudécorer na usikose kulike, usikose kusubscribe, usikose kushare video, usikose kucomment pale ambako inaandikwa rouge, wanaandika subscribe ukiwa unakuwa kwa nchi ya English, wanaandika s'abonner ikiwa unakuwa ku nchi ya Français. Usikose kulike. Mungu akubariki. Siku ingine tutakutanana katika video ingine, lakini hii ndio leo mie nilifurahia kwa ajili ya déco ya spring. Ba mama, tuwe na tabia kuchanger ma décoration, tusibakilie tu mwaka mzima ile ile décoration, lakini kama utakuwa na zoea kuchange change rangi fulani en ordre, hapana kuchanga changa, utakuwa bien. Mimi nimechagula hii rangi siku ya leo. Ukiangalia hii utaiona inafatana na ile vase ya iko pale. Ngoja ni explique kwa mzuri rangi zangu jinsi ziko. Hii plate inafanana na vase ya iko kule, itaonekana, tutaonyesha bien après. Njoo hii rangi iko humu, tena hii rangi iko humu, hii rangi iko humu, na njoo rangi yenye tunatia kwa maua yote ni rangi zenye zinaendana sawa sawa kabisa. Kama una décorer, angalia gisi ya kumatcher macouleurs bien bien. En tout cas, Mungu akubariki mama na papa na kaka, nyinyi wote mtafata hii video. Tukutanane tena siku ingine kwa ajili ya video nyipya, na ufate image yote gisi décoration inatoka kusudi na wewe upate jije mwenyewe.